Wakaaji wa Buyofu na Khasoko, hii njia ni yetu na tunaona venye inafanana. Kuna contractor alikuja hapa akachimbua hii mashimo kwa jina la kukarabati hii njia, na alichimba hii mashimo akawacha siku wiki 2 zimeisha. Ukiangalia jinsi tunavyosimama hivi, hii ni hatua tumechukua sababu hii barabara imeshaumiza watu kadhaa hapa. Watu watatu wameumia, mwanafunzi akiwa ndani yake alivunjika mguu, saa hii ako Bumula kupitia kwa hii barabara. Juzi gari ilipita hapa ikagonga hapa ika lose control, karibu ivunje nyumba ya huku. So tunaomba serikali kama mnaweza kutusikiza, mkuje mtusaidie tufunike hii mashimo. Contractor tunasikia alikuja akachimbua chimbua tu, na wakati ameenda hatuna ni hatujaongea na yeye tena, hatujui ni contractor kutoka wapi. So tunaomba kama mnatusikiza viongozi wetu wa Bumula, hii barabara ni barabara ambayo ni barabara kuu ya ambayo inaunganisha Bungoma na Busia na ni barabara inaelekea boda. Tafadhali tunaomba iwapo mna nini wapo ya kwamba nyinyi mnatujali maisha ya wakazi wa hii area, tafadhali tunaomba Mheshimiwa, kama unasikia hili jambo, Mheshimiwa Bumula, kama unasikia hili jambo, tafadhali tunaomba waje kulala kwa ofisi ambapo umetuma watu wako wanakuambia kwamba kazi iko sawa, lakini huku nje tunaumia.
Haki yetu.
Tafadhali mimi kama mkaaji wa hapa ninaumia sana.
Tunaumia sana. Juzi tumeokota hapa mtu wa pikipiki hapa alikuwa anaenda na Sianda. Huyu jamaa alivunjika, hata ajali yenye ilimkuta hapa kwa hii barabara haikuwa ajali ya mwenyewe kujipenda. Lakini tunaomba hii ukarabati yenye inafanyika kwa hii barabara, hii ukarabati yenye tulikuwa tunaomba mheshimiwa tufanyie. Hii barabara ilikuwa inafaa ichimbue yote, itengenezwe upya. Na tunaomba utoke kwa ofisi. Na hiyo tu kwa machache. Tumekasirika sana.
So kumalizia, tunamalizia hivi mheshimiwa, kwamba ikiwa unapenda watu wako wa Bumula, tafadhali tunaelekea katika msimu wa kura. Hataki hii kuwa kwamba ni siasa. Hatufanyi siasa katika maisha ya wanadamu. Ile kitu tunafanya, chukua jukumu wewe mwenyewe, shuka kwa hii barabara uangalie. Na tumesema kwamba mtu yeyote akisimama kwa hii barabara eti anatengeneza, hatatoa hizi ndizi unaziona. Hizi ndizi tumepanda hapa na uchungu. Hii mvua ikinyesha, wacha inyeshe na hii ndizi imee. Hii barabara itabaki hivi miaka yote, hakuna gari itapita hapa pasipo kurekebisha hii barabara.